Binti wa kazi sasa hivi anatafutwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Kuta tu mtu anatuma message, jamani sina dada wa kazi naomba connection, kwenye grupu la WhatsApp.
Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa tupo na mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa majumbani, Angela Benedicto. Angela kabla hajawa mkurugenzi wa shirika hili, Angela aliwahi kuwa mfanyakazi wa nyumbani. Sasa hapa leo tupo naye ili aweze kutueleza lengo la kuanzisha shirika hili la Wote Sawa.
Lengo la kuanzisha Wote Sawa ni kutokana na matukio mbalimbali ya ukatili, unyanyasaji kwa wafanyakazi wa nyumbani ambao walikuwa wanajitokeza katika familia zetu. Pamoja na hayo matukio, lakini tulikuwa tunaona bado hatua zinazochukuliwa zikiwa ni ndogo sana, watu wakiona kwamba ni sehemu tu, yani kwamba mfanyakazi wa nyumbani kutendewa ukatili ni kawaida, mfanyakazi wa nyumbani kubakwa ni kawaida, na kudhulumiwa mshahara wake ni kawaida. Kwa hiyo hayo matukio yaliweza kupeleka yakawa yakachochea zaidi kufikia hatua ya kwamba kuanzishwa shirika hili ambalo ni kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani. Pamoja na hayo, Angela Benedicto, mimi mwenyewe nimekuwa muhanga, nimekuwa mfanyakazi wa nyumbani kwa miaka iliyopita, na nikiwa sasa tuko na wenzangu, unaona kabisa kila mmoja anaongea yale anayoyapitia katika kazi yake, lakini hawezi kuongea kwa sababu mtazamo wa watu unamchukuliaje. Akiongea watu watamcheka au kuna vitisho vinatolewa. Kwa hiyo sasa kupitia experience yangu mimi mwenyewe kuwa mdada wa kazi wa nyumbani kwa miaka hiyo iliyopita, lakini pia kupitia story za wenzangu walizokuwa nakutana nazo, hivyo basi nikasukumwa kwa kiasi kikubwa kwamba nahitaji kuanzisha shirika ambalo moja kwa moja tutalenga au tutasaidia wafanyakazi wa nyumbani katika kupaza sauti zao, katika kupata haki yao, lakini kuwakumbusha pia wajibu wao kabla hawajadai haki zao, na pamoja na kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinamlinda ili na wewe na yeye aweze kufanya kazi katika mazingira ambayo ni salama na yenye staha.
Tangu uanze kazi hii ya kutetea hawa wafanyakazi wa majumbani, ni kwa kiasi gani umeweza kuwatetea hawa wafanyakazi wa majumbani?
Kwa kiasi kikubwa naweza kujivunia kwa sababu kama nilivyosema tunacho kituo ambacho tunawaokoa watoto. Yaani pamoja na shughuli zetu zote za kuelimisha jamii, za kujenga uwezo kwa wafanyakazi wa nyumbani wafahamu haki zao, wafahamu wajibu wao, wafahamu sheria zinazowalinda. Pamoja na hayo yote tunawaokoa kutoka kwenye kazi hatarishi. So tumekuwa tukiwaokoa wasichana mbalimbali ambao wamedhulumiwa mishahara, ambao wamepata unyanyasaji kama kubakwa, wengine unakuta tayari wana ujauzito, wengine wamechomwa moto, wamefukuzwa ni usiku. So hao wote tumekuwa tukiwaokoa. Kwa hiyo kwa kuanzia mwaka, yani tuseme kwa miaka 10 sasa hivi, watoto au wahanga zaidi ya 900 tumeweza kuwaokoa na kuweza kuwapa makazi ya muda ambavyo wameweza kukaa hapa Mwanza, lakini kuna makazi ya muda mengine au nyumba salama ambayo iko Kigoma. Kwa hiyo wanapokaa hapa tumeweza kuwapa huduma mbalimbali, mojawapo ikiwepo msaada wa kisaikolojia, kwa sababu tayari unakuta ni mtoto wa miaka 15 amebakwa na ana ujauzito. Sasa akili yake haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo lazima umpe msaada wa kisaikolojia kumshauri. Pamoja na msaada wa kisaikolojia, lakini tunawapa msaada pia wa kisheria. Unakuta kama huyo tayari kuna kesi, kuna ambao wamebakwa, kwa hiyo unakuta kuna kesi mahakamani. So tunawasaidia kupitia wanasheria wetu, wanaweza kumsaidia na kuweza kupata haki yake. Pamoja na msaada wa kisheria tunawapa mafunzo mbalimbali kama ya ujasiriamali wakiwa wako hapa kituoni. Lengo ni kuwawezesha waweze kupata skills, waweze kupata ujuzi mbalimbali, kwamba hata siku tukiwarejesha katika familia zao wanakuwa na ujuzi na hivyo wanaweza kujitegemea katika maisha yao ya baadaye.
Sheria hii ya mtoto ya mwaka 2009 ina mchango gani katika kuwasimamia watoto?
Sheria ni nzuri, sheria ni nzuri pamoja na mapungufu yake pia. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba kwa kuanzia kwamba sheria ni nzuri, lakini utekelezaji wake bado imekuwa ni changamoto, na bado tunaona kuna changamoto pia zingine ambazo bila shaka sheria sasa inahitaji maboresho. Kwa mfano, katika sehemu ya 7 ya sheria ya 2009 namba 21 Inaruhusu mtoto kufanya kazi. Mtoto juu ya miaka 14 anaweza kufanya kazi, kwamba afanye kazi nyepesi, kazi ambazo hazitaathiri makuzi yake, kazi ambazo hazizidi masaa 6 kwa mfululizo. Sasa sheria ndo kama nilivyosema ni nzuri na imeweka hivyo hayo masharti, lakini sasa shida inakuja kwenye utekelezaji. Kwa hiyo matokeo yake kama mtoto umemruhusu afanye kazi juu ya miaka, yani mtoto juu ya miaka 14 afanye kazi nyepesi, hizo kazi nyepesi ni zipi? Hazijaelezwa kwamba hizo kazi nyepesi ni zipi, kwa sababu sasa mtu atachukulia hiyo kama gap kwamba sasa mimi nimempa hii kazi na naiona ni nyepesi. Kwa hiyo hiyo ndo inakuja changamoto ya sheria kwamba haijaeleza kwamba hizo kazi nyepesi ni zipi. Lakini sheria imesema vizuri kwamba mtoto anayefanya kazi afanye kazi nyepesi, kazi ambazo hazitaathiri makuzi yake. Lakini tunaona tumeokoa watoto wa miaka 12, 13, 11, mtoto amedumaa kabisa. Yaani hata akili unaona kabisa kwamba huyo mtoto amepewa makazi mazito. Yaani ni mtoto lakini anapewa jukumu la kulea mtoto mwenzake.
Wafanyakazi wa nyumbani wamegeuka kwamba kuwa tishio kwa watoto wa waajiri wao. Kama shirika ambalo mnawatetea hawa watoto, nyie huwa mnawaambia nini na huwa mnakemea vipi hawa watoto ambao wanawafanyia ukatili watoto wa waajiri wao?
Nadhani Chazi, mimi niseme kwa mtazamo wangu pia na mtazamo wa jinsi ambavyo tumefanya kazi na hawa na wadada wa umri tofauti tofauti, kikubwa ambacho mimi naweza kusema ni malezi. Malezi ya hawa wasichana wametoka katika familia zipi, wamezunguka katika familia zipi, wameadapti nini katika huko familia walizopita. Unakuta na hii ni changamoto kwa waajiri. Kwa hiyo kabla hawajawalaumu pia wasichana wa kazi za nyumbani, pia nadhani na wao pia wajitathmini, watafakari shida iko wapi, inaanzia wapi. Binti wa kazi sasa hivi anatafutwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Kuta tu mtu anatuma message, jamani sina dada wa kazi naomba connection, kwenye grupu la WhatsApp, ambavyo unategemea huyu binti wewe unaenda kazini, yeye ndo abaki na familia yako na watoto wako wadogo na nyumba yako na kila kitu. Yeye ndo apike chakula, wapikie watoto wako, akupikie na wewe. Lakini umempata wapi? Umempata kwenye grupu la WhatsApp, bila kufanya background check, bila kujihakikishia huyu binti au huyu kijana anatoka wapi, familia yake inatoka wapi, amelelewa katika familia ipi, makuzi yake ni yapi, ameshapita wapi na wapi. Sasa wewe unataka tu group la WhatsApp, okay, mimi nililetewa wawili, ngoja nikugawie mmoja, bila kujua yani background ya huyu binti. Kwa hiyo malezi ya hawa watu unayemchukua ambaye anakumwachia familia yako ni mtu wa aina gani, amelelewa katika misingi gani? Na wewe unataka tu na ndani ya siku mbili tatu anazokuja tu unataka yani awe vile ambavyo unataka wewe, kitu ambacho ni kigumu na sio rahisi. Kwa hiyo wanasema wamegeuka kuwa tishio, na kweli tumeshuhudia. Mimi nilishuhudia kabisa binti mmoja amenyonga mtoto wa bosi wake, na niliongea naye, kwa nini ulifanya hivyo? Kawa tu sijui niliambiwa na nani nifanye hivyo, ni story ambayo siwezi kuiongelea, lakini alinyonga mtoto wa bosi wake. Tumeshuhudia pia mwaka huu binti amejinyonga mwenyewe, binti wa kazi za nyumbani amejinyonga mwenyewe, na watoto wa bosi wake hawakuwepo. Kwa hiyo yawezekana wangekuwepo, yawezekana angewanyonga pia na yeye akajinyonga pia. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia ulimpataje? Ndo hivyo, mimi nilimtumia tu mtu, kuna mtu analetaga wadada wa kazi, tena hawa madalali imekuwa ni shida. Dalali anapigiwa simu, naomba na uniletee dada, anamleta dada, na wewe mtu unakubali kukaa na yule binti muda mrefu bila kujua huyu binti ametoka wapi, familia yake iko wapi. Kwa hiyo mimi nafikiri naweza nikakubali kwamba ni kweli wamekuwa ni tishio, yawezekana, na kwa sababu ni kila mmoja na tabia yake, amelelewa katika malezi gani na kadhalika. Lakini pia basi hata hawa waajiri, hebu wasipende Wasipende tu kuletewa tu kwa sababu wana shida na dada wa kazi. Kwa hiyo naomba connection kwenye group la WhatsApp, na kweli unaletewa na una relax. Nafikiri kabla hawajafikia hatua kwamba ninamweka mtu fulani kuniangalizia watoto wangu, basi waweze kuwa wamefanya jitihada zaidi ya kumfahamu huyu binti ambaye unamwachia familia yako.
Okay, tunaona miaka kama 7 hivi iliyopita ulifanikiwa kuchukua tuzo nje ya nchi. Ilikuwa kwaje hiyo tuzo ukaichukua?
Niseme kwa kweli ilikuwa ni tuzo kubwa na iliweza kubadilisha maisha yangu kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ni tuzo ambayo ilitolewa kwa vijana ambao walikuwa ni vijana 60 kutoka nchi za Majumuiya ya Madola, na Tanzania ikiwa mojawapo, ambao kwa Tanzania tuliweza kupata vijana wawili. Kikubwa ilikuwa ni kutambua mchango wa vijana katika jamii zao. Huyu ni kijana ambaye amefanya nini kwenye jamii yake, ameleta mchango gani katika jamii yake, amefanya nini, yani ile kazi ambayo kweli ni kazi ambayo imeleta matokeo na imeleta impact katika jamii. Yani ni kazi ambayo tunasema incredible, incredible work ambayo huyu binti au huyu kijana ameweza kuifanya katika jamii yake. Kwa hiyo kilichoweza kunipa tuzo hii ni kutokana na historia yangu kwamba nilikuweje kutoka dada wa kazi za ndani, kupitia yote ambayo mtu napitia, lakini mwisho wa siku kutokukata tamaa na kunyanyuka tena na kuweza kufanya jambo ambalo ni zuri la kusaidia wenzangu na mpaka kuanzisha shirika hili. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa ni kitu kikubwa kwamba Angela amekuwa mdada wa kazi za nyumbani, lakini amekutana na yale aliyokutana nayo na mwisho wa siku hakuweza kukata tamaa, ameweza kunyanyuka na kuweza kuanzisha shirika ambalo limekuwa ni mkombozi kwa wasichana wengi katika nchi ya Tanzania.
Katika kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani, tuna shughuli ya kuwaokoa wale ambao wamekutana na vitendo vya ukatili, kunyanyaswa au kufanyiwa vitendo ambavyo vinavunja haki za kibinadamu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, sisi Wote Sawa huwa tunawaokoa, tunawaweka katika shelter yetu ya muda, na baada ya hapo tunafanya ufuatiliaji kule walikotoka na kuwarejesha katika familia zao, na wale ambao huenda walikosa elimu au walitoka katika mfumo wa kielimu tunawarejesha katika mifumo hiyo. Lakini katika kuwasaidia wafanyakazi wa nyumbani, sasa hivi Wote Sawa tunaendelea kuwajengea uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi tunaangalia fursa zilizopo sasa hivi katika jamii au katika serikali. Kuna mfuko wa 4% kwa vijana na wanawake. Kwa hiyo hata wafanyakazi wa nyumbani tunawawezesha wakae katika makundi na wenyewe waweze kutambulika kama vijana wa Kitanzania ambao wana sifa ya kuweza kupata ile mikopo ya 4%. Lakini pia kwenye upande wa huku maeneo ya mjini tunazungumza pia au tunawajengea uwezo viongozi wa serikali kuona kwa namna gani waweze kuwa mstari wa mbele katika kuwatetea wafanyakazi wa nyumbani endapo inatokea kuna changamoto za ukatili, waweze kuwasaidia na kutatua hizo changamoto, na hiyo yote ni kutoa zile huduma nzuri kwa wafanyakazi wa nyumbani.